Shomari, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza nimependa mabadiliko yako. Nimependa mabadiliko yako. Unajua zile kelele sizisikii tena. Nikasema safi, wewe ni good boy. Na taifa linahitaji watu kama wewe. Unajua taifa hili tukipata vijana ambao wanaweza kubadilika mawazo yao, tukahamisha kwenye kulipambania taifa, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Tukianza huu mchezo wa kumtafuta mchawi nani, mchawi nani, mchawi nani, taifa la kwetu wenyewe tunaenda kuliumiza taifa. Tukianza uwivu wa kijingajinga, huyu anamiliki hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki, tunaenda kuharibu taifa.
Kweli kabisa.
Sasa nimependa katika kuuliza uliza, nimeambiwa bwana, siku hizi Omari yuko sawa, movement zile za kijingajinga hana. Bwana, sasa hivi anaweza akashinda nyumbani. Kuna muda unasikia kaswida tu inalindima, mi nikasema ewa. Lakini hapa kati, unajua hivi tunavyozungumza mimi na wewe, nimetoka kwa mwenyekiti.
Sasa hivi
Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, nimetoka kwa mwenyekiti, na mjumbe ndo aliyepiga simu, Bwana Armando Pereira, alioniambia nahitajika nyumba yangu, kuna changamoto imetokea.
eh.
Na mimi labda nikwambie, huu sasa hivi unaenda mwaka wa 11, sijawahi kupelekwa serikali ya mtaa kwa changamoto yoyote ya nyumba yangu. Sasa hapo nikisema hii nyumba ni yangu, ndo tunatakiwa tuelewane. Unajua mimi nimeitwa serikali ya mtaa kwa tatizo lako wewe.
Ah, mimi
Ehe.
shida nini yani?
Yaani tatizo lako wewe ndo limenifanya mimi niitwe serikali ya mtaa.
Shida nini? Ujue kama sijui sungusungu nimelipa, sawa nilibishana nao lakini nimelipa.
Ndio.
Sawa. Sijui taka nimelipa. Yaani kila kitu sawa.
Ndio.
Yaani sawa nilibisha mwanzo lakini sasa hivi ndo nikaona subiri tu nibadilishe mfumo niishi hivi.
Sawa, na mimi nasema hiyo nzuri.
Eh, ndio.
Sawa, hiyo nzuri. Wewe umebadilika. Swala linakuja. Wewe kumbe nasikia hapa palijazwa watu, hapa watu walitaka kuuana, hapa kulitokea na sintofahamu kubwa, kuna watu wengine wakataka kuchoma nyumba yangu moto. Wewe bwana, kuna binti umempa mimba, inavyoonekana tena ulikuja naye hapa, mimba kaipatia hapa, alafu unasema mimba sio ya kwako.
Eh, kweli.
Ila watu wamesema ulivyokuja naye hapa walikuona naye na anavyoondoka wamemuona, wewe unasema mimba sio ya kwako.
Eh, yani shida ujue nini mzee? Yaani unajua kila mtu yupo na roho yake. Kila mtu ana roho yake. Yaani mtu anavyokuangalia hivi, anavyogundua kwamba sasa hivi huyu kabadilika, kila mtu anataka kukutisha mzigo. Si ndio?
Ndio, ndio.
Yaani shida ujue iko vipi? Mimi yule bibie sio kwamba wa ujauzito wa kwangu. Sawa, sio wa kwangu kabisa kwa sababu yule mwenyewe anaonekana yani ni mtu wa mambo mengi. Mimi nimekutana naye pade. Sawa fadha.
Pade ba.
Ba. Nimekutana naye pade pale. Kwanza kavaa shati tu, t-shirt ndefu. Hana chupi, ana sidiria.
Chukuchuku.
Yani kwa kawaida unaweza ukasema tu ni mtu fulani ambaye anawinda.
Yuko mawindoni, alikuwa kazini.
Yani yeye yupo kazini, alikuwa kazini kabisa hadi siku ambayo nambeba. Tena kuna mtu alikuwa naye amekaa, ni mimi nimekaa meza huko, amekaa meza kule, ndo akawa ananiangalia. Tena baada ya yeye kufeli kwa ule mtu wake aliyokuwa naye pembeni, sawa, ndo akaona ule mzigo anitushe mimi. Ndo wakati tunaondoka na ananifuata ananiambia, "Je, sikiliza. Mimi nataka tuondoke wote." Nikamwambia fresh. Tena yeye ndo kanifuata mimi. Nataka tuondoke wote, nikamwambia fresh, twenzetu. Poa, anatoka pale ndo anafungua kwenye mkoba chake, anatoa kijora, anavaa, nikaona huyu safi huyu kwa mara moja huyu fresh, ndo nimerudi naye hapa. Yaani tumelala siku ile, asubuhi anaondoka kwao, jioni anarudi hapa, yupo na wazazi wake, anasema eti nimempa ujauzito.
Mbaya hiyo. Mbaya. Mbaya, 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 chafu haifai.
Kwanza safi, kama ungenipigia mimi simu mapema kingechimbika. Yaani hapo lazima majengo yangegawanyika. Hiyo safi. Huyo atakuwa anataka kukufanyia wewe dhuluma.
Ndio.
Huyo atakuwa ameangalia vitu vyako vya ndani, akaona kabisa hapa ni sehemu ambayo naweza kufanya maisha. Sasa bora ufanye maisha na mtu ambaye mmekusudiana. Sijui unanielewa?
Kweli kabisa.
Ehe, yani bora ufanye maisha na mtu ambaye mmekusudiana. Hiyo mbaya. Na hilo endelea kulikataa leo, kesho hadi milele. Na kama ukiona panaleta, unajua mimi kuna watu najuana nao sana. Mimi namfahamu Mlilo.
Ah, Mlilo.
Mlilo mimi namfahamu vizuri sana. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiona watu wanakusumbua sumbua hivi, mimi nitamwelekeza kijana wangu Mlilo, nitamwambia wenze, kuna 1, 2, 3, hawa watu wanafanya hujuma hii. Umeona bwana. Na ukiona kama kwa Mlilo mambo yatakuwa mengi, tunamtafuta mwanasheria yoyote msomi, ili jambo linaenda kuisha.
Sawa, mimi nashukuru Father.
Sijui unanielewa eh? Ili jambo linaenda kuisha kwa sababu haiwezekani watu waandamane watake kukuporomosha kwenye uchumi. Mtu unajitafuta tayari, ushaanza kupanda ngazi, unamiliki kitanda mwenyewe, una kifriji chako mwenyewe, una kikabati chako mwenyewe, una TV yako mwenyewe. Tayari watu wanaanza kukuletea fitina, watu wanaanza kuleta maneno maneno, hiyo inakuwa mbaya mbaya sana.
Da, mimi nashukuru sana mzee.
Lakini kuna kitu kimoja Shomari, wewe umebadilika sehemu gani? Kama umeweza kumwokota mtu baa, umemkuta kavaa fulana na umerudi naye hapa, ila maana matumizi yale ya gesti yako vile vile.
Hamna, yani mzee.
Umebadilika kitu gani wakati umemwokota mtu baa, hajavaa chupi, hajavaa sidiria, amevaa fulana, mtu yuko mawindoni, vampire.
Yaani mimi nimefanya kumstiri tu mzee wangu.
Kwa hiyo pa kumstiria wewe ukaona hamna sehemu yoyote pa kumstiria, ni hapa nyumbani kwangu, kwa sababu hapa si ndio gesti.
Hamna, hapa sio guest mzee. Yaani hapa mimi nikaona tu kwa sababu si usiku tu. Anakuja tu analala asubuhi.
Ukampa hifadhi, angekufa, angekuzuru, angewazuru na watu wengine, angeiba nyumba yangu. Shomari, unahama
Sasa mzee, yani hao si
hapa wewe. Haya yazungumziki, haya yazungumziki, kwa sababu nilichokiona wewe Shomari, hiyo rangi yako inakuongopea.
yanazungumzika mzee.
Kuna muda unaona kama hii nyumba yako au ya baba yako sijui. Shomari, hapa hahusiki na chochote, we ni mpangaji tu. Sasa ukianza kuleta haya mambo ya kipumbavu pumbavu, nachukizwa hata mimi. Unahama,
Sasa mzee kuhama tena na vipi?
unahama. Mimi ndo nimeamua unahama, ila nachokifanya kwa sababu umelipa miezi 6, nasubiria ifike miezi 4, unahama.